Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: kongamano la kimataifa la uchumi laanza mjini Cape Town, Afrika Kusini, huku ghasia dhidi ya raia wa kigeni zikishuhudiwa katika mji mkuu wa kiuchumi wa taifa hilo, Johannesburg. Baadaye mahakama nchini Afrika Kusini yaamuru ndege ya Air Tanzania iliyokuwa ikishikiliwa nchini humo kuachiwa mara moja. Kisha tuko jijini Accra, Ghana, katika kongamano kubwa la kilimo barani la African Green Revolution Forum kutathmini maendeleo katika sekta hiyo katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Tunakujia moja kwa moja kutoka studio zetu hapa Nairobi, Kenya. Masalam na karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano. Wanakwetu waniita Zawadi Mudibo. Makabiliano dhidi ya raia wa kigeni nchini Afrika Kusini yameingia siku ya tatu. Machafuko haya yamekashifiwa vikali na viongozi akiwemo mwenyekiti wa Muungano wa Afrika AU Musa Faki Mahamat. Na vilevile Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameshutumu vikali mashambulio dhidi ya raia wa kigeni ambayo yamesababisha mauaji ya watu wasiopungua watano. Awali, Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari alitaja kuwa ametuma ujumbe wake Afrika Kusini kusaka suluhu, huku hofu ya mashambulio ya raia na biashara za Afrika Kusini Nigeria ikitanda. Mwanamuziki mashuhuri wa Nigeria Tiwa Savage amesema eti hatavumilia mauaji ya ndugu zake Afrika Kusini na hivyo ameapa kutoshiriki tamasha la DStv Delicious lililopangiwa Septemba 21 Johannesburg. Wakati huo huo, kumezuka hali ya sitofahamu kuhusu kushiriki kwa baadhi ya mataifa ya Afrika katika kongamano la kimataifa la uchumi WEF linaloandaliwa mjini Cape Town. Na moja kwa moja, mashambulizi dhidi ya raia wa kigeni nchini Afrika Kusini yatakuwa na athari gani kwa utekelezaji wa soko huru la Afrika? Tupate maoni ya wataalam wetu chini ya nembo Mia Bora.
Afrika Kusini ni mojawapo wa nchi ambazo zimenufaika zaidi. Wameweza kuuza bidhaa zaidi ya bilioni 25 kila mwaka na pia kununua bidhaa zaidi ya bilioni 11.5 kila mwaka kwenye nchi zingine za Afrika. Mapato ambayo yanapatikana katika biashara kati ya nchi za Afrika yatadidimia kama watu watashindwa kufanya kazi.
Moja ya malengo makubwa ya mkataba wa biashara wa Afrika ni kukuza soko la pamoja la bara la bidhaa, huduma na kuweka mkazo wa uhuru wa kusafiri katika nchi wanachama kwa lengo la kufanya biashara. Lakini litakuwa jambo lisilowezekana endapo vitendo hivi vya kibaguzi baina ya Afrika vinavyoendelea huko Afrika Kusini, hasa katika miji ya Pretoria na Johannesburg.
Tukitaka biashara ifanyike kwa katikati ya nchi za Kiafrika, manchi za Kiafrika ziwe na biashara, lazima watu wawe na ujasiri na wajue kwamba wana usalama wakienda nchi fulani kufanya biashara.
Lazima tuwe na hiyo upendo, lazima tuwe na hiyo openness, lazima tuwe na hiyo welcoming nature ya Africa, ndio tukue na faida ya free trade area.
Tunajumuika naye sasa mwanahabari wa BBC Jewel Kiriungi ambaye yuko katika kongamano hilo la WEF ambalo linafanyika huku kukiwa na maandamano au makabiliano kuhusiana na raia wa kigeni wa Afrika. Jewel, kulikoni?
Kweli Zawadi, hapa kongamano la kiuchumi la dunia mjini Cape Town, South Africa, kumekuwa na hali ya sintofahamu kutokana na ghasia zilizoonekana dhidi ya raia wa kigeni. Hata hivyo, kongamano hili bado linaendelea na linaangazia suala la mapinduzi ya nne ya sekta ya viwanda. Hapo awali niliongea naye Doreen Kesi ambaye ni mkurugenzi katika kampuni ya Ubongo kutoka nchini Tanzania kujifahamisha kuhusu eneo hili na uvutio wake kwa wawekezaji baada ya ghasia hii.
Kwa kweli hicho ni kitu ambacho kinasikitisha sana kwa sababu sisi wote ni Waafrika. Kwa hiyo sioni tatizo, yani ninashangazwa kwa nini hatuwezi kuona kwamba tunatakiwa kwanza tufanye kazi pamoja, tukue pamoja. Ni kitu ambacho kinasikitisha sana na kwa kweli kinaleta wasiwasi na especially kwa watu ambao labda wanataka kuwekeza katika nchi hizi kama hizi mbalimbali kwamba okay, nikienda kule nini kinaweza katokea. Inaleta wasiwasi na nafikiri kwa kweli itapunguza mwendokasi wa maendeleo.
Pia tulizungumzia kuhusu maktaba ya kufanya biashara uhuru hapa barani Afrika na alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza kabisa mkataba huo unafungua tuseme mipaka ya nchi zetu za Afrika. Na teknolojia, I mean, iko everywhere, kila mtu anayo sasa. It doesn't matter uko wapi, unazo teknolojia, una simu, una internet, una vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwanza yani inazidi kuongeza na kufungua zaidi mipaka na kuwawezesha watu kuweza kutengeneza kazi, kufanya biashara, kusafirisha products kwenye hizi nchi mbalimbali.
Kiangazia swala hili, naam.
Basi ni hayo tu, Zawadi.
Umetutajia jinsi ambavyo kongamano hilo linazidi kuendelea na inaonekana kuna ushwari, lakini unadhani hisia za raia wa kigeni ambao wanahudhuria kongamano kuhusiana na hali ya usalama au usalama wao iko vipi?
Kwa kweli kuna hali ya wasiwasi kwa sababu wageni ama pia raia wa kigeni nchini humu wanataka kuhakikishiwa kuwa usalama wao uko dhahiri. Na hata hapo asubuhi tuliona maandamano lakini kuhusu unyanyasaji wa wanawake hapa mjini Cape Town. Na kwa hivyo inazungumzia kuwa kuna tashwishi kuhusu hali ya usalama nchini Afrika Kusini.
Shukran sana Jewel Kiriungi huyo akitujia moja kwa moja kutoka Cape Town, Afrika Kusini. Hivi sasa tupie macho taarifa nyinginezo zenye kuvuja kingo katika ngazi za kimataifa, ambako mahakama kuu ya jimbo la Gauteng imeamuru ndege ya Air Tanzania iliyokuwa ikishikiliwa nchini Afrika Kusini kuachiwa mara moja. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Daktari Damas Ndumbaro aliyekuwepo mahakamani ameeleza BBC kuwa Tanzania imeridhishwa na uamuzi wa mahakama. Mikataba ya simu za rununu kwa wafanyikazi wa umma nchini Senegal imesimamishwa katika juhudi za kupunguza matumizi ya pesa za umma. Hatua hiyo haitawaathiri baadhi ya wafanyikazi katika wizara za ulinzi na usalama wa ndani. Serikali imesema itatumia fedha hizo katika kuimarisha huduma za afya, elimu na nyinginezo. Tawi la shirika la mawasiliano la MTN la Afrika Kusini lililoko nchini Nigeria limesema litafunga maduka yake yote nchini humo baada ya vituo vyake kadhaa kushambuliwa katika miji mitatu ya Nigeria. Vituo hivyo vilishambuliwa baada ya ghasia kutokea Afrika Kusini zikilenga raia wa kigeni wanaomiliki biashara zikiwemo zile za raia wa Nigeria. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia hivi punde: maendeleo katika sekta ya kilimo barani Afrika katika kipindi cha mwongo mmoja uliopita. Ni siku ya mkutano au siku ya pili ya mkutano wa African Revolution Green Revolution Forum AGRF unaoendelea jijini Accra, Ghana, ambapo wadau wakubwa wa kilimo Afrika wanakutana kujadili maendeleo ya sekta hiyo barani kwa muongo mmoja uliopita, pamoja na kuangalia njia ambazo teknolojia inaweza kutumika kuongeza uzalishaji zaidi. Ripoti ya mfumo wa kilimo wa kidijitali Afrika kwa mwaka wa 2018 hadi 19 inaonyesha kuwa ni asilimia 25 pekee ya wanawake wanatumia teknolojia katika kilimo, huku asilimia 70 ya vijana wakihusika. Inakisiwa pia kuwa asilimia 50 ya wakulima wa Afrika watatumia mbinu mbadala kama vile ndege ndogo za kurusha pamoja na mbinu kadhaa za kidijitali kuongeza uzalishaji. Kwa mengi zaidi hivi sasa tuungane na mwandishi wetu George Ndirangu.
Ripoti ya Kiafrika ya ukulima wa kidijitali umeonyesha kwamba Afrika iliweza kupata zaidi ya dola milioni 120 ikitumia mbinu za kidijitali katika ukulima.
Sasa tuko hapa Accra, Ghana, tukiwa katika kongamano la AGRAF, Africa Green Revolution Forum. Tuliweza kuongea na profesa mmoja ambaye alisema iwapo tunataka kuendelea na mwenendo huo huo, itabidi sote tuongee na lengo moja. Tazama.
Kwa sasa hivi kitu kimoja kikubwa ambacho kinatakiwa kitofautishwe ni kwamba lengo letu ni nini. Kwa sisi tunavyoona, lengo ni kubadilisha kilimo kiwe kilimo cha tija. Kiwe kilimo cha tija kwa wakulima kwanza, lakini na wale ambao wanatoa pembejeo na zana za kulimia kwa wakulima, alafu na wale ambao wanatumia mazao yanayotoka kilimo, iwe na tija. Hilo ndio lengo. Kwa tunachotofautiana sasa hivi ni njia gani ya kufikia lengo hilo, na hiyo ndio mjadala unaoendelea. Kwa hiyo mimi kwa msimamo wangu ni kwamba wote natakiwa tuongozwe na lengo moja, na ukiangalia hata jina la shirika letu Africa Green Revolution ni kuleta mabadiliko ya kisasa katika kilimo cha Afrika. Hilo ni lengo ambalo nafikiri limekubalika na kila mtu.
Basi tunataka kuongelea mambo ya kidijitali. Tunajaribu kujiendeleza kidijitali, tunapoendeleza kujiendeleza kiuchumi. Lakini ni nani anawekeza? Kwa sababu anayewekeza ndiye atayetaka manufaa.
Kila mtu anawekeza. Sasa hivi nitakupa tu kitu kidogo tu cha kidijitali ambacho kitatusaidia. Wakulima wengi wadogo hawajui ukubwa wa shamba lao. Wengi. Kwa hiyo akikwambia ni eka moja, unaweza kukuta ni eka mbili. Kama huyo mkulima anasema shamba lake ni eka moja, ni eka moja na nusu, anatumia mbolea ambayo haitoshi. Kwa hiyo nayo inaharibika kwa sababu hujaweka kiasi kinachohitajika. Umeweka mbolea ya eka moja kwenye eka moja na nusu. Sasa kwenye dijitali tunafanya hivi, tunatumia satellite na GPS. Kwa senti 2 ambazo ni kama shilingi 20 za Kenya ama shilingi 200 za Tanzania, kwa hapa Ghana sijui, unaweza ukampatia kila mkulima uhakika wa ukubwa wa shamba lake.
Iwapo ilikupita, mbwa wasio na manyoya kama mbwa wa kawaida na mwenye ngozi aliyo au iliyojikunja sasa wanatumiwa kuimarisha utalii nchini Peru. Miongoni au miongo kadhaa iliyopita, kizazi cha mbwa hao kilikabiliwa na tisho la kuangamia. Lakini mwaka wa 2000 serikali ya Peru iliwatambua kama sehemu ya utamaduni wa taifa hilo. Mwaka mmoja baadaye ilitangaza angalau mmoja kati ya mbwa hao wataishi katika makavazi ya kiakolojia yaliyopo pwani ya Peru kwa lengo la kudumisha sehemu ya utamaduni wa nchi hiyo. Iwapo hujapata kuona taarifa zetu, mie naitwa Zawadi Mudibo. Shukran kwa kuungana nasi kwenye BBC Mitikasi Leo.